Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kwaresma ni kipindi cha siku 40 za kufunga, kusali, kutafakari neno la Mungu na kufanya matendo ya huruma. Ni kipindi kinachotualika kumwilisha ndani mwetu utamaduni wa upendo na kufunga na kutenda matendo ya huruma kama vile kuwasaidia wahitaji, hasa maskini, kuwatembelea wagonjwa na hata wafungwa. Ni kipindi cha toba, kipindi cha kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na kanisa na ndugu katika familia, marafiki, kujipatanisha na marafiki, na zaidi sana ni kujipatanisha mtu na nafsi yake. Kwaresma ni safari ya maisha ya kiroho ambayo kilele chake ni adhimisho la fumbo la ukombozi wetu, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaloadhimisha katika Juma Kuu kuanzia Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, ambapo kilele chake ni Dominika ya Pasaka. Kusali, kujitoa sadaka kwa ukarimu kwa wahitaji na kufunga ndizo nguzo kuu tatu za kipindi cha Kwaresma na kipindi cha toba. Siku ya kwanza ya kipindi hiki cha Kwaresma huitwa Jumatano ya Majivu, kutokana na tendo la kupakwa majivu katika paji la uso, na wakati huo mhudumu wa tendo hili takatifu la kiroho akisema, mwanadamu, kumbuka u mavumbi wewe na mavumbini utarudi, au tubuni na kuiamini Injili. Tuombe. Ee Bwana, tujalie sisi waamini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada yako jinyima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yoeli. Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 18. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugaili mabaya. Nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni swaumu, kusanyeni, kusanyeni, kusanyeni kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, Na bibi harusi katika sehemu yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana, na waliye kati ya patakatifu na madhabahu. Na aseme, uwaachilie watu wako, E Bwana, wala usitoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yako. Kwani waseme kati ya watu, uko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi na rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Unirehemu kwa kuwa umetenda. Maana umeijua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako takatifu usiniondolee.
Somo la pili. Somo katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa Korinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo awapatanishe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Mliosimama mlangoni, ingieni msimame pembeni ya kanisa, kwa sababu mlango ni sehemu ya kupita. Ndugu zangu wapendwa, tunaanza kipindi kitakatifu katika safari ya maisha yetu ya kiroho. Kipindi muhimu, kipindi cha toba, kipindi cha kujitengeneza katika maisha yetu ya kiroho ili tupate kupatanishwa au kuhusianishwa na Mungu. Ni kipindi kinachohitaji kujitoa sadaka, kama vile tulivyosikia katika utangulizi. Kwaresma tunaalikwa, kipindi cha Kwaresma tunaalikwa kusali sana, tunaalikwa kufunga, tunaalikwa kutenda matendo ya huruma au kutoa sadaka. Mambo haya matatu ndiyo yanayotusaidia kushinda au kupambana na maovu yanayotuandama katika maisha yetu. Mababa wa kanisa wanasema kufunga, kusali na kutoa sadaka kunatusaidia kumshinda mwovu katika nyanja tatu, kama alivyofanya Yesu kule jangwani. Yesu alifunga siku 40, ilikuwa ni kabla kuanza utume wake wa hadharani. Alifunga siku 40, lakini mwishoni akakutana na kishawishi cha shetani. Kishawishi cha kwanza ambacho kinatupasa hata sisi leo tunapofunga tukiache au tukishinde ni ulafi. Ulafi katika maisha yetu. Tunakumbuka Yesu baada ya kufunga hatimaye akaona njaa. Shetani ndipo alipomsogelea na kumwambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Lakini mnalikumbuka jibu la Yesu kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Ulafi katika maisha yetu. Naombeni mnaopiga kelele mniazime masikio kidogo, mtapata muda mwingine wa kuongea. Ulafi katika maisha yetu unaotusumbua, iwe ulafi si tu katika chakula, ulafi katika madaraka, ulafi katika vyeo, ulafi kwa kila kitu. Na mwanadamu kwa asili anazaliwa na ulafi. Sasa namna gani unaacha ulafi? Ni namna unavyolelewa na kupata malezi katika maisha yako. Ila mwanadamu kwa asili kuzaliwa tu unazaliwa mlafi. Ndio maana mtoto kwa kawaida akinunuliwa kitu, mtoto mdogo akinunuliwa kitu na mzazi wake au na ndugu yake, huwa ni vigumu sana kushirikishana na mwenzake. Anaona kile kitu ni cha kwake tu peke yake. Hivyo kila mmoja anazaliwa na ulafi, ila baadaye akifundishwa na wazazi wake kwamba utende wema na kwa wenzio, umgawie na mwenzio, kama ni andazi mgawie na mwenzio. Hivi ile jinsi anavyolelewa ndivyo anajifunza kuacha ulafi na kujizingirisha katika jamii. Kwa hiyo la kwanza Yesu alilolishinda ilikuwa ni ulafi. Ageuze mawe yawe mikate kwa sababu alikuwa na njaa na shetani aligundua alikuwa na njaa. Sisi katika maisha yetu Tunaharibu au tunachafua roho zetu, kwa sababu shetani anajua ulafi tulio nao, iwe ulafi katika mahusiano, iwe ulafi katika vyeo, iwe ulafi kwa mali za kidunia, iwe ulafi katika jambo lolote. Maji hufuata mkondo na kamba hukatika sehemu iliyo laini, iliyo kuukuu. Shetani anavizia maeneo yale ambayo sisi tunaonesha tuna ulafi. Tukiwa tunapenda vyeo atatutumia huko. Ukiwa mtu akupenda sana kusaliti saliti atakutumia huko. Anatumia pale unapoonekana una maelekeo sana. Lakini jambo la pili ambalo katika mfungo wa Kwaresma, kama vile Yesu alivyofunga siku 40, tunapaswa kujibidiisha kuepukana nao ni ubatili. Baadaye shetani alimchukua Yesu na kumpeleka sehemu ya juu, akamuonyesha ufahari kwamba akimsujudia atampa milki ile anayomuonesha. Yaani vyote vilivyopo duniani na mbinguni ni mali ya Mungu. Wanadamu tumepewa tu watunzaji toka mwanzo wa uumbaji. Sasa mwanadamu na tamani kumpangia Mungu kwamba Mungu, ukitaka mimi nikutii wewe nikutumikie, au Mungu ufuate kile mimi ninachotaka alafu nitakupa hii sehemu ya milki ambayo mimi naimiliki. Yaani mtunzaji uliyepewa unampangia Mungu cha kufanya. Kwa hiyo ubatili wa ulimwengu huu tunapaswa kuepuka, lakini kufunga kwetu kunatualika kuacha tamaa mbaya. Yaani mapungufu haya madhaifu ni asili yetu mwanadamu ambayo tunazaliwa nayo. Tamaa, ubatili, ulafi, kila mmoja anazaliwa nayo, ili mradi tumezaliwa mwanadamu unazaliwa nayo. Namna gani unaacha ni vile unavyolelewa katika jamii. Unavyolelewa kwanza katika misingi ya familia na baadaye katika jamii kwa ujumla. Ndugu zangu, tunapoanza leo safari ya siku 40 ya mfungo wa Kwaresma, tunaanza leo na tukio la kupakwa majivu, kama vile walivyofanya Wayahudi kuonyesha toba. Walivaa mavazi ya magunia, walijipaka majivu kuonesha unyenyekevu, kuonesha kukubali kwamba mimi ni mchafu, mimi ni mdhambi. Yohane katika nyaraka zake zile za mwisho mwishoni kule Biblia unapata nyaraka za Yohane, anatuambia mwanadamu anayesema kwamba hana dhambi, huyo ni Mungu na ukweli haumo ndani mwake. Kwa hiyo kila mwanadamu ni mdhambi, na dhambi ni uchafu, na uchafu unapaswa utolewe, unapaswa uoshe. Wapi naosha uchafu wa dhambi zangu? Jambo jema ni kwamba wengi wetu tunatambua kwamba kupakwa majivu kuna umuhimu katika maisha yetu. Wakati nikiwa mdogo nyumbani kwetu, mama akiwa anapika, Kama atatumia sufuria mpya, ili ile sufuria isichafuke, alikuwa anakoroga majivu kwenye maji, alafu anapaka nje. Alafu ile sufuria ikishatumika inakuwa rahisi kwenda kuiosha, yale masinzi inakuwa rahisi kutoka. Lakini majivu yanatumika pia kama kitu cha kusafishia chombo kichafu. Sisi tunachafua roho zetu katika matendo yetu mabaya. Majivu ni alama kwamba tunataka kutakaswa uovu wetu. Tupo tayari, tunanyenyekea. Na ndio maana leo watu wengi si Wakatoliki tu wanaokuja kupaka majivu, wanatambua kwamba tunatamani au tunahitaji utakaso katika maisha yetu. Lakini sasa tukitoka leo Jumatano ya Majivu, wengine hatuonekani tena kanisani. Yaani tunatambua kwamba sisi ni wadhambi na tunahitaji kusafishwa, lakini tukitoka leo kanisani tena hatuonekani. Tutaonana tena Jumatano nyingine ya Majivu. Tunahitaji baada ya kufanya toba, kupaka ishara hiyo ya toba ya majivu, tunahitaji kuendeleza unyenyekevu wetu, kuonesha unyenyekevu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi si kitu mbele ya Mungu na ninamtumainia Mungu, namuhitaji Mungu katika maisha yangu. Kiburi changu, afya yangu nilionayo, uzima nilionao, mali nilizo nazo zisinifanye kumsahau Mwenyezi Mungu. Vyeo nilivyo navyo visinifanye nimsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimepewa tu kama dhamana kwa muda. Kuna wakati vyote nitaviacha, kitakachobaki ni roho yangu. Sasa roho yangu namna gani nimeisafisha katika maisha yangu, katika safari yangu ya maisha? Ndugu zangu, safari ya siku 40 katika maandiko matakatifu kule Agano la Kale tunaiona kwa Musa. Mnajua Waisraeli wakiongozwa na Musa walipewa amri 10 za Mungu, ziliandikwa kwenye mawe mawili. Alipewa Musa ili iwe kielelezo kwa wana wa Israeli. Amri zile wazitunze, ni mwongozo wao, ndio katiba yao. Kuna wakati Musa aliondoka, kawaacha Waisraeli, aliondoka kwenda mlimani kuongea, kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Wakati yupo huko alichelewa kurudi. Sasa baada ya Musa kuchelewa kurudi, wana wa Israeli wakaanza kulalamika, wakamwambia Haruni, kwa sababu ndiye aliyekuwa anamsaidia Musa katika uongozi. Wakamwambia Haruni, huyu Musa sisi hatujui kilichompata huko, tunaomba sisi ututengenezee Mungu wetu bwana. Waliokuwa na mabangili ya shaba, sijui heleni nini, wakakusanya kusanya, zikayeyushwa, wakatengeneza ndama wa shaba. Musa anarudi kutoka mlimani, wakati anateremka anasikia kelele. Alikuwa na Joshua. Joshua anamwambia Musa, hizi kelele inaonekana Waisraeli huko tulikowaacha wameshinda vita. Musa anamwambia Joshua, hizo sio kelele za vita, za ushindi wa vita, wala si kelele za kushindwa vita. Hizi ni kelele zingine za furaha, lakini si za vita. Musa anafika pale na zile mbao mbili, anawakuta Waisraeli wametengeneza ndama wa shaba na wanamwabudu. Musa aliishiwa nguvu na kutupa yale mawe, zile mbao mbili za mawe zikavunjika. Akabomoa bomoana kale kandama kashaba, akachoma moto.
Tunaambiwa hadi yakawa majivu. Alafu akakoroga yale majivu kwenye maji akawanywesha Waisraeli wote. Baadaye akawaamuru akawaambia, sasa wale ambao wanatamani, wanataka kumtumikia Mungu, wanataka kumfuata Bwana, waje upande wangu huu. Msiotaka kaeni huko huko. Waisraeli kwa kawaida wakiwa wakikosa walikuwa wanyenyekevu na kukiri makosa. Lakini Musa alikuwa na hasira wakati huo. Unajua maamuzi aliyotoa yalikuwa ni maamuzi ya maangamizi. Baadaye akatoa amri, uweni watu wote walioasi. Waliuawa watu 3,000. Sasa baada ya hapo Musa akaanza kuomba tena, akamfuata Mungu. Aliona hili kosa ni kubwa, akamfuata Mungu akamwambia Mungu, kama utanisamehe hii dhambi, kama utatusamehe hizi dhambi, basi utuambie leo, iwe unatusamehe au hutusamehe, tuambie. Mungu ni mwenye huruma, aliwasamehe lile kosa. Ndipo hapo ilipoanza tena utaratibu wa kupata mbao zingine mbili. Mungu akamwambia Musa, chonga mbao zingine tena mbili, nitaandika yale maneno yaliyokuwa kwenye mbao za kwanza. Kabla ya kupokea hizo, Musa alifunga siku 40. Nilitaka nizungumzie umuhimu wa kufunga siku 40. Mifungo yote ya siku 40 katika Biblia ilikuwa ni maandalizi ya kupokea tukio kubwa linalofuata. Musa kufunga siku 40 alikuwa anajiandaa kupokea tena upya amri zile 10 za Mungu. Eliya alifunga siku 40, alikuwa anajiandaa kuzifungua mbingu ili mvua inyeshe baada ya kukoma kunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Yesu alifunga siku 40, alikuwa anajiandaa na utume wake wa hadharani wa kutukomboa sisi wanadamu. Sisi leo tunaanza mfungo wa siku 40, tunajiandaa na nini? Kila mmoja hapa anaanza mfungo wa siku 40. Swali, tunafunga tunajiandaa na nini? Nilisema pale mwanzoni, sote ni wadhambi. Kwanza tunahitaji utakaso. Tukio kubwa ambalo la kwanza tunalofunga kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwanza tunahitaji utakaso. Alafu baadaye tumuombe Mungu yale tunayotaka tutendee katika maisha. Kila mmoja ajitafakari namna gani amemkosea Mungu katika kipindi hiki chote tulichoishi. Leo tunapoanza katika fursa hii mpya, apate maondoleo ya dhambi, apate msamaha wa dhambi, na hatimaye Mungu atufungulie malango, atufungulie milango ya baraka ambayo tumeifunga kwa dhambi zetu. Asubuhi nilikuwa nawaambia kigangoni, nilikuwa kwenye kigango fulani, nikawaambia kwa kawaida ukizoea kufanya kitu fulani katika maisha yako, hasa tendo la kibinadamu, ukizoea kulifanya, kuliacha inakuwa ni ngumu sana, inahitaji mazoezi. Yaani kwa mfano wewe ukazoea kuchepuka, yaani tutumie mifano ambayo ni ya uhalisia. Ukazoea kuchepuka, ukiambiwa kuacha unakuwa ni mbogo. Hakuna mafanikio yasiyo na mazoezi. Ndio maana Mtume Paulo anamwandikia Musa, anamwandikia Timotheo, ujizoeze kupata utakatifu. Utakatifu hauji tu kiurahisi rahisi. Ujizoeze, kunahitaji mazoezi. Ujizoeze utaua, kupata utaua. Kama ulizoea tabia mbaya, Huwezi kuiacha mara moja. Katika ubinadamu wako nakwambia huwezi kuiacha mara moja. Kunahitaji mazoezi ya taratibu. Ndio maana tumepewa kipindi kirefu cha siku 40 tujizoeze. Kama ulizoea kwa siku unakunywa bia 10, huwezi kuacha mara moja. Huwezi kumwambia mtu aliyezoea kunywa bia 10 kwa siku aache mara moja. Sasa badala ya kunywa 10 unaanza kupunguza, walao leo unakunywa 5. Wiki ya kwanza unaanza kunywa 5 kwanza. Wiki ya pili unapunguza tena, unakunywa 3. Wiki ya tatu unakunywa 2. Alafu wiki ya nne, kwa sababu Kwaresma ni wiki 6, wiki ya nne walao unakunywa 1. Sasa kile kiasi cha kile cha bia zilizokuwa zinazidi utumie kuwasaidia maskini, kuwasaidia watu ambao hawana kitu, watu ambao wanaishi maisha ya shida. Kuna watoto yatima, kuna wafungwa, nenda ukawatazame. Ulizoea kwa siku unakula milo iliyopitiliza, unapunguza ili kile kiasi kilichokuwa kinazidi wasaidie wasiojiweza. Inahitaji mazoezi, hatuwezi kuweza kwa mara moja. Ndugu zangu, tuanze safari hii ya matumaini, na hasa kwa mwaka huu ni mwaka muhimu sana kwa sababu ni mwaka wa Jubilei. Tuanze safari kwa matumaini kama tunavyoitikia katika kauli mbiu yetu, sisi ni mahujaji katika matumaini. Sote tunasafiri katika matumaini. Tumwombe Mungu kwanza tujalie neema, tujalie nguvu ya kushinda vilema vyetu, ya kushinda vishawishi vinavyotufanya tukosane na Mungu, ili tufungue milango ya baraka, tufungue milango ya neema ambayo Mungu anataka kutubarikia katika maisha yetu. Mwishoni nisali pamoja nanyi au kwa ajili yenu. E Bwana na mkombozi wangu, nisaidie kuona dhambi zangu kuu katika Kwaresma hii na kuanza mchakato wa kuzishinda. Tafadhali nifunulie fadhila ninazohitaji kukumbatia ili kuwa huru kutoka kwa mizigo hii ya kukua na kukua kwa uthabiti zaidi katika upendo wangu kwako na kwa jirani yangu. E Yesu, nakutumainia. Tusimame, tupige magoti, tupeleke maombi yetu kwa Bwana. Mungu hapendi wakosefu wapotee, bali watubu na kuishi maisha ya fadhila, njia ya kustahili msamaha wa Mungu na kutoa sadaka, kusali na kufunga. E Mungu Mwenyezi, tumeanza wakati wa Kwaresma, tunakuomba utusaidie kutumia muda wa Kwaresma kujirekebisha kiroho, yaani kuacha mazoea yetu ya dhambi na kujitahidi kukufuata kwa moyo mmoja. E Bwana, utuimarishe kuungama makosa yetu ili kupata kuponywa na kuokolewa katika mwenendo wetu mbaya. E Bwana, utuonyeshe njia ya kuwasaidia wale wanaohitaji msaada wetu kimwili na kiroho. E Bwana, utupe Roho wako Mtakatifu atuangaze, tutambue kwamba njia bora za kufunga ni kuwalisha wenye njaa bila kupandisha bei ya chakula. E Bwana, njia nzuri ya toba ni kuwaombea wengine. Ututie moyo wa kusali kila siku. E Bwana. Majivu ya siku ya leo yanatukumbusha kifo chetu, maana yake kutumia muda wa maisha hapa duniani ili tukakaribishwe mbinguni. Utuongoze kutumia muda wa maisha yetu vizuri, kujitayarisha kwa maisha ya baadaye ya mbinguni. E Bwana. E Baba wa huruma, bila msaada wako hatuwezi chochote. Kwa hiyo ufanikishe maombi yetu tunayokutolea kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Kabla ya kuendelea na sadaka, tutabariki kwanza majivu, alafu tutaendelea na sadaka. Chukua hiyo bakuli nyeupe. Na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekeze maombi yetu sikio la huruma yako, uwe radhi kuyamiminia neema yako baraka majivu haya, watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresima wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaendelea na sadaka.
Salini ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, kwa kutoa dhabihu hii ya kuanzia rasmi Kwaresma, tunakuomba kuzishinda tamaa mbaya kwa njia ya matendo ya kitubio na upendo, nasi tukisha takaswa dhambi tustahili kuwa na moyo wa ibada na kwa kuadhimisha mateso yake mwanao anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka kukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye ari wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John Ndimbo na wakulero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tamaa. Mwenye kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, atazaa matunda yake kwa majira yake.
Ee Mungu, tunakuomba umimine kwa wema roho ya toba juu ya hao waamini walioinama mbele ya adhama yako, na kwa huruma yako wastahili kuzifikia thawabu zilizoahidiwa kwa wale wanaofanya toba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutapata baraka kabisa. Baada ya baraka, basi tutaendelea na utaratibu wa kupakwa majivu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.